Maisha yangu nilizojisikia raha kama leo.
We.
Bwana, aisee bwana, Mwenyezi Mungu akitaka kumpa mtu, mtu kampa bwana. Alafu asikwambie mtu, wale watu wa kwenye video masuperstar waone vile vile kwenye video, lakini siku ukija kupata bahati ya kukutana naye, yani anakuwa kama ana kitu fulani kama ujini, si ujini.
Eh.
Aisee, wana raha bwana. Leo nimekwenda kuonana na yule superstar. Hey, bwana yule bwana ananukia, yani ana harufu fulani, yani nimefika pale naisikia yawu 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 yawu.
Puya.
Puya. Nikamuuliza, wewe bwana umepaka nini? Akanambia marashi rozi. Alafu alikuwa na kijiti chake cha kuchokonolea meno, kakitoa hapa, kakichukua kile kijiti, kajichokonoa meno, alafu alivyomaliza kakipuliza kisteringi steringi, kafanya afu, akakirudisha pale pale katika koti lake.
Tukakeka hapa.
Hey, kakikaa hapa kwenye koti.
Ah, ningekuwa mimi ningekichukua.
Anambia kama tutaweza yeye hizo script zake tumwandikie Vingereza Vingereza tuchanganye. Good morning, mwenzako anajibu good afternoon, how are you? How do you do now?
How do you do?
How do you do?
Lazima wale ujue sanaa yao ni ya kusomea. Tofauti na sisi tumekusanyana kusanyana pale, mguu huku mguu huku, fanya hivi fanya hivi, unajua zile lingu lingu msina baba. Script yoyote ina maneno ya Kiingereza, hata wale wakina Anodi lazima kuna neno ambalo linakuwa kama ni script la kushika, la kusevu. Muona bwana, la kuklemisha. Anodi analisemaga I'm back. Ni script hizo sasa.
Kwa sababu kuna neno lingine kanaambia lisikose linatumika sana kwenye filamu za Kitanzania, lile what?
Why?
Alafu ukisema hiyo why kuna soundtrack ngenge.
De.
Namba yake ulichukua.
Ninayo, nimechukua ndio.
Mjanja huyu.
Ah, huyo mjanja huyo.
Unajua huyu kipindi cha malikizo alikuwa anaenda sana da.
Huyo alikuwa chuo kule Mlimani City alikuwa anasoma.
Akawa ananiambia anapita sijui Kimboka, sijui Mwananyamala pale hospitali kwa nyuma, sijui akaniambia kuna sehemu moja Temeke pale, Temeke hospitali kuna kichochoro, sijui kuna sehemu inaitwa Rambo, sijui kuna sehemu inaitwa Uwanja wa Fisi. Kanitajia viwanja bwana.
Backtown. Ndio ulikuwa unaniambia?
Backtown eh. Sharp Corner eh.
Silver.
Silver eh.
Mambo ya ambiance yale.
Kipindi cha fote fote bado.
Ulikuwa na Swizi.
Sisi babu iko pale kwa nyuma pale.
Kwa nyuma huko.
Long time kwa machini ndo inawaka. Unazunguruka kote chips unaenda kuchukua kwa machini.
Sewa.
Si
Ukakamata.
Wale ukanikataa, ukasema sio ndugu yako mimi.
Sasa wewe polisi wanapiga simu mimi nakukubali.
Ah, wewe una roho mbaya wewe.
Lakini vile vile naomba jina langu ndio lionekane sana kwamba script writer ndio amefanya kitu kikubwa. Filamu hii ikienda kuonekana basi iwe kubwa kushinda zote ambazo zimeshawahi kuonekana. Filamu hii ipendwe, iwe inaonekana kwenye mabasi, iwe inaonekana kwenye mabaa, kwenye majumba ya video, kwenye majumba ya sinema, kwenye mageto ya masela, washikaji wakiwa wamekaa nyumbani kwao na familia zao na watoto wanaangalia hii filamu, waangalie jina langu tu pale, Bwana Ngemba Masomolo, lionekane kwamba nimefanya kitu kikubwa. Nasema hayo baba kwa sababu wewe ndio umeniweka katika hii nafasi. Naamini unaweza kunifanyia kitu kikubwa. Asante kwa uwepo wako katika hili. Ni mimi mwanao Ngemba Somolo. Amen.